Aweze kutangazwa kuwa mshindi. Ndugu zangu, kuna mwanasiasa mmoja alinizungumza hii nia yangu ambayo ni nia njema ya kulifanya taifa la Tanzania tuwe na umoja na mshikamano. Akasema kuna wanasiasa eti wanasema, huyu lazima nimtaje kwa jina, ndugu yangu Humphrey Polepole amelizungumza na amesema ya kwamba wapo wanasiasa uchwara wanaosema wakishinda watambakiza Mama Samia Ikulu. Mimi ndio nimesema hilo jambo, lakini nataka niwaambie Watanzania, lazima mkubaliane na mimi, nchi yetu inahitaji umoja na mshikamano, amani tuliyoirithi kwa waasisi wa nchi yetu, na sisi tuna kila aina ya sababu ya kuiendeleza. Hivyo ndugu zangu, naomba Watanzania wenzangu popote wanaponisikiliza waweze kumpuuza huyu Humphrey Polepole, kwa sababu tumebaini, tumegundua ya kwamba Humphrey Polepole alikuwa ni mmoja wa wanamtandao ambao walikuwa wanataka kumwondoa Dr. Samia Suluhu Hassan ili asiwe mgombea wa Chama cha Mapinduzi kinyume na utaratibu wa chama chao. Kwa hiyo hilo dili lao baada ya kuharibika, Humphrey Polepole amekuwa ndio kinara wao wa kupiga kelele na amekuwa ana create mambo mengi. Sasa sisi tunasema hivi, sisi ndio wagombea wa Tanzania, na hao wanaoongea tumeyatathmini, tumeona yanaleta uvunjaji wa amani nchini Tanzania. Hivyo basi, kupitia hadhara hii ninawaomba mumpuuze Humphrey Polepole. Yule ndio mwanasiasa uchwara, ni mwanasiasa uchwara, na Chama cha Mapinduzi watajuta kwa nini walimpa ukatibu mwenezi, kwa sababu haya maneno angeongea alipokuwa katibu mwenezi wa chama, lakini amekuja kuongea baadaye baada ya kuona lile dili lao limefikiwa na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye yeye ndo anajifanya kuwa na hasira nyingi na kuongea maneno ambayo yanatugawa Tanzania. Hivyo rai yangu mumpuuze. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kulingana na muda umetuishia, naomba niendelee kuwasihi kudumisha amani, umoja na mshikamano kwa Watanzania. Na tarehe 29 kila mmoja wenu akamshawishi na wenzake asubuhi na mapema mkampigie kura Profesa John Kibonde ili awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania hoye! Tanzania safi! Asante kwa kunisikiliza.